Dunia imetawaliwa na mambo mengi sana ya ajabu na ya kusikitisha mno, kiasi kwamba kama mimi na wewe tungalifunguliwa macho ya kiroho, hakika kila mmoja katika makazi ambayo anayaishi hadi hivi leo angelikimbia, na hii ni kutokana na mambo mengi sana yanayofanyika kwa siri pasi mimi nawe kujua. Tukio hili litakuwa ni muhimu na msingi zaidi, kwani litaleta mafanikio na kuongeza maarifa hasa kwa wazazi, walezi na mtu wa aina yoyote yule anayehusika katika kulea familia, hususan katika suala zima la watoto. Wazazi na walezi tumekuwa na desturi ya kuwapeleka watoto katika maeneo mbalimbali, hususan katika kuweza kuwaletea furaha watoto katika maisha ya kila siku. Hebu moja kwa moja nikupeleke kwenye hili tukio na nikuombe endelea kuangalia mwanzo hadi mwisho. Ukilitazama tukio hili kwa makini, ni tukio linaloonekana kuwa kuna baadhi ya vifaa mbalimbali ambavyo ukijaribu kutazama kwa makini utaona ni vifaa ambavyo vimekuwa vikitumika hususan na watoto, na vifaa hivi vimekuwa vikipatikana hususan katika maeneo ya mashuleni, maeneo ya mahospitalini pamoja na mazingira mbalimbali ya starehe ambayo mara nyingi sana wazazi tumekuwa tukiyatumia kwa ajili ya kutengeneza furaha kwa watoto wetu, na hii ni pindi watoto wetu wanapokosa furaha juu ya jambo fulani. Na ukiendelea kutazama kwa makini utaona ni usiku wa manane ambapo vifaa hivi vinaonekana vikicheza mithili ya kama vile kuna mtu fulani ambaye anajaribu kuchezea vifaa vile. Ukiangalia upande wa kulia na upande wa kushoto, vifaa hivi vya kuchezea vinavyoleta furaha kwa watoto vinaonekana vikicheza mithili ni kama vile kuna mtu fulani au watu fulani ambao wanajaribu kushindana kufanya mashindano katika kuvichezea vifaa hivyo.